Ndio leo unakuta vimito vidogodogo vingi vinatiririsha maji, kwa sababu nyie wenyewe mmejenga tabia nzuri sana, nzuri mno ya kutunza mazingira.
Amen.
Na hayo ndio yanasababisha kuwa na maji. Leo eneo hili pamoja na miti lakini kuna migomba. Maana yake nini? Maeneo haya yote bado ardhi yetu imefunikwa na inafanya ardhi yetu kuwa chepechepe, haipigwi na jua wakati wote. Kwa leo chanzo chetu hiki chenye maji zaidi ya lita 900,000, matumizi yetu sisi lita 300,000, tuna 600,000 zimebaki, maji yanatafuta watu wa kuwapa. Kwa huu ni mradi mzuri wa muda mrefu, muhimu kwetu. Vyanzo hivi tuendelee kuviimarisha. Usitokee mtu akaanza kukata kata miti huko tunakopata maji. Kama mnalima basi ni migomba hiyo ambayo inasaidia pia kufunika ardhi yetu na kuwa chepechepe. Na huko ugonjwa mwingine umeanza maeneo mengine, watu wanakatakata mabomba bila sababu. Yaani mtu anakuwa na akili zake, anakwenda anachokonoa udongo, analikuta bomba hapa analikata, anafurahia maji yanachatuka yanatoka, anafurahia. Huo sio binadamu wa kawaida. Kwa Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi kukamilisha ujenzi wa mradi huu na umekamilika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.